Mambo.
Bana, poa kabisa.
Habari ya Constantine?
Ah, tumezoea. Simuona sasa hivi tunatembea na kawash.
Hii ni kawash. Haya bana, niambie maandalizi, mipango, kesho ndo siku ya
Siku ya kumtoa mwali kesho. Maandalizi yamekamilika kwa mujibu wa mwalimu Fadlu. Kila kitu kimekwenda vizuri. Tumekuwa na siku 3 bora hapa Constantine, Algeria. Tumefanya maandalizi yote na leo tutafanya mazoezi ya mwisho katika uwanja huu ambao ndio uwanja wetu wa mchezo, na tumepata nafasi na mwalimu kutembelea uwanja kuangalia ni uwanja wa aina gani ili aanze kuandaa falsafa zake sasa, akiwa na picha halisi ya sehemu husika ya tukio. Kila kitu kinakwenda vizuri kwa upande wetu, tunashukuru Mungu. Wachezaji wote ambao tumekuja nao hapa wote wapo katika hali nzuri, hakuna ambaye amepata changamoto ya kiafya, aidha ya majeraha ama kuzidiwa na hali ya hewa. Wote wako tayari kwa ajili ya mchezo. Niseme tu ya kwanza ni kupata ushindi, lakini lazima tutambue na kufahamu ya kwamba haitakuwa rahisi hata kidogo kupata ushindi katika mchezo huu kwa sababu ya ubora wa mpinzani wetu na mazingira yenyewe ya ugenini. Lakini plani yetu ya pili ni kupata walau sare, na mwalimu amepata nafasi ya kuzungumza hii leo, anasema anahitaji kupata alama 10 za mwanzoni kabisa. Ukiangalia alama 10 unazipataje? Maana yake ni kwamba tayari tuna 3 hapa Constantine. Tukipata 3, tukipata 1, maana yake mechi ya nyumbani ya tarehe 15 twende tukachukue 3 nyingine, inakuwa tayari una alama 7. Tukimaliza hapo, mechi inayofuata tukachukue alama 3 nyingine, tuwe na alama 10 tayari. Baada ya mechi 4 ama mechi 5 za mwanzo tunakuwa tumejihakikishia kwenda hatua ya robo finali. Mimi niseme tu ya kwamba maandalizi, mipango na uthubutu iko tayari kuelekea mchezo wetu wa kesho.
Siku 3 za Algeria, je, kuna changamoto yoyote labda au wageni wenu wamewapokeaje?
Ya, kwanza tunawashukuru sana Constantine, uongozi wao umekuwa wakarimu mno, wamekuwa na uungwana wa hali ya juu mno, kuanzia uwanja wa ndege wamekuja kutupokea pale airport. Takriban uongozi mzima wa Constantine wamekuja kutupokea, kitu ambacho sio kawaida. Mara nyingi wanakujaga tu viongozi wachache ama wanataka liaison officer anakuja anapokea, lakini kwa Constantine wamekuja karibia viongozi wote ikiwemo rais wao amekuja kutupokea. Kwa hiyo hilo peke yake linakupa taswira ya kwamba hawa ni watu wakarimu kiasi gani. Lakini wametupa vitu vyote vya kikanuni ambavyo mgeni anapaswa kupewa: usafiri, ulinzi pamoja na uwanja wa mazoezi. Na tena uwanja wa mazoezi wanakwambia unachagua hiki, unataka hiki ama unataka hiki. Ni kwa namna gani wameonyesha ukarimu wa hali ya juu na ile dhana nzima ya fair play. Lakini hiyo ina dhana mbili, Chiko. Ya kwanza inawezekana ni ukubwa wetu Simba Sports Club, na wenyewe wanatupa mapokezi ama huduma kulingana kuchagua upande mwema ili na sisi tuwe wema kwa upande wao. Lakini pia inawezekana ni utamaduni wao wa ukarimu, na sisi tuseme tu ya kwamba watakachotupa ndicho ambacho tutawalipa watakapokuja Benjamin Mkapa. Lakini jambo moja la msingi ni kwamba pamoja na wema wote waliotuonesha, lakini tunaishi nao kwa tahadhari. Kumbuka hii ni vita baba. Pamoja na ukarimu waliotuonesha, lakini tunaishi kwa kutumia akili kubwa, kwa sababu inawezekana wamechagua kutuua kwa kutumia asali. Kwa lazima tuhakikishe tunalamba ile asali kwa umakini wa hali ya juu mno. Kwa hiyo hatujajibweteka ya kwamba wenzetu ni wakarimu, wametuonesha ungwana. Tunaishi nao kwa tahadhari, tunaishi nao kwa umakini, kwa sababu hii ni Afrika, hii ni vita, hii ni mechi ambayo hakuna mtu anataka kupoteza, hasa akiwa nyumbani. Kwa hiyo kiujumla tu niseme ya kwamba sisi tuko salama wa salmin mpaka kufikia hii leo.
Mashabiki ambao wapo nyumbani sasa wanataka kuwasikia.
Ya mashabiki waliopo Dar es Salaam na nyumbani Tanzania kwa ujumla, kwanza kikubwa kwao ni dua.
Watuombee dua kuhakikisha kwamba tunapata baraka kesho tuweze kufanya vizuri. Lakini kubwa kabisa ambalo wanapaswa kufanya kuanzia kwenye matawi yao, kwenye magrupu yao, ni kujiandaa na mchezo wa tarehe 15 ambao utapigwa Benjamin Mkapa dhidi ya Sfaxien. Huku mbali dua zao ndio kitu muhimu zaidi, lakini tunapokuwa Benjamin Mkapa dua zao na uwepo wao ndio kitu muhimu zaidi na zaidi. Kwa hiyo kuanzia sasa kwenye matawi, kwenye magrupu, kwenye mitaa, kwenye vijiwe, zianze hamasa za watu kuhamasishana kuelekea mechi ya tarehe 15. Itakuwa ni mechi muhimu mno kuchukua alama tatu nyingine Benjamin Mkapa, na mashabiki wasije wakaathiriwa kwa namna yeyote na matokeo yatakayotokea siku ya Jumapili dhidi ya Constantine. Tukishinda, tukipata sare, vyovyote vile, lakini mechi ya tarehe 15 mashabiki wanapaswa kuichukulia kama ni mechi muhimu na mpya ambayo wao wanahitajika kuja kwa wingi Benjamin.